Mabibi na mabwana, jambo. Tunawashukuru kwa kuwa tunajua mko wengi kutufata tena kwa siku ya leo katika kipindi Les Analyses de Simon Kazungu. Kwa leo tunataka tuzungumzie nukta mbili. Nukta ya kwanza ni sanction ambayo government ya Rwanda, jeshi ya Rwanda na wa generaux fulani wa Rwanda na ma-entreprise fulani ambazo zinatumika na FPR Inkotanyi wameweza kupata sanction kutoka Amerika. Tunapenda ndani ya nukta ya pili kuzungumzia mambo ya Bahati Lukwebo ambaye aliweza kusema nini, alisema mambo gani watu hawafurahie, watu fulani fulani, ndio mambo tunataka kuzungumzia. Kwanza kwa kuhusu sanction ambayo watu wa Rwanda wanapata, inaomba mjue ya kwamba Rwanda kwanza ilikuwa inaogopa hizi sanction, ijapokuwa leo watu wengi wanataka kuonesha ya kwamba hakika sanction zilishakuwa mu Rwanda, hakuna probleme, binapitaka tu. Na hizi sanction haziko kama zile za mbele. Hizi sanction zinavize jeshi lote la Rwanda, zinavize wa generaux fulani, chef d'état major, general wa armée terrestre na wengine, zinavize pia ekonomi, maana yake pesa, inavize masosiete fulani fulani zenye zinatumikia mouvement FPR Inkotanyi, kwa sababu mimi mnajua katika analize zangu ninazoea toujours kulier mouvement FPR Inkotanyi na M23 sababu iko watoto wa M23. Voilà pourquoi tunaendaga kuwaonesha ya kwamba ile ni kope ya watu wengine. Wakongole wenyewe wanakuyaka wako na jembe la tu kukope ya watu wengine, lakini kope iko ya FPR Inkotanyi enye iko na mapense zake za kuweza sema tunaweza kukamata East ya Kongo inakuwa yetu, tunaweza kufanya madini zote za Kongo, maminerais vinakuwa vyetu, tunaweza kufanya hata wanavisema ndani ya mavideo kufanya, tunaweza jifanyizia kainji ka kwetu. Alafu ninataka kuwajulisha ya kwamba wakati FPR Inkotanyi inatumika kazi za kwake, inatumika kijeshi kwa kuweza kupigana, inatumika pia kiuchumi, ni kusema wana kree masosiete mbalimbali ili ziweze kuendelesha mouvement yao. Kwa sasa wachunguzi wanaonesha ya kwamba FPR Inkotanyi ni kusema ndani yake muko ma mouvement M23, ma mouvement mbalimbali zenye Watusi wanakuwa wakubwa yake. Wao wakati wanatumika hawatumiki tu kijeshi, wanaenda pia wapate pesa ndani ya Rwanda. Kontra mbalimbali za barabara hata za transport zinaelekea tu kuonesha pesa zirudie kwao, wakuwe nguvu sana. Na ile ndio naacha unaona ya kwamba wamambo wa FPR Inkotanyi wakati wanazungumuza hawa wa M23 ambao ni watoto wao, wanakuwa na sorte ya kiburi, wanajua ya kwamba apart macotisation zenyewe wanafanyaka, wako na makontra mbalimbali ya kuweza kuwaletea pesa. Amerika wakati inawasanctionne, inasanctionne kwanza jeshi ya Rwanda, hawawezi kununua arme, hawawezi kununua mapièces détachées, wanakuwa sawa wenyewe wako bloqué. Mais wa generaux fulani fulani ambao wao njo wenyewe wako watena, hawawezi kupata transaction bancaire, hawawezi fanya transfert, hawawezi kupokea pesa surtout ikikuwa dollar. Wanawafungia pia na maentreprise, ijapokuwa entreprise inaweza kuwa inatumika na ingine entreprise kutoka Marekani ama fasi ingine, wakijua iko na source kwa wale watu, nayo wanazibloke ma entreprise. Wakati unasoma document ziliweza kuwa bloke. Hii ndio inafanya difference entre zile zenye Rais Paul Kagame alikuwa anasema sanction sanction, kama vile iko na jimoke na wazungu, kunakuwa difference za leo zinakuwa sawa vile iko kamba yenyewe na wanyonga kweli kweli. FPR wakati inatumika kipesa banaenda kuingiza, mnajua tuliwaambia alafu hapa sehemu emission societe ya gardiennage wanafanya inakuwa yao. Leo bis coaster za Rwanda zinaanza toka Rwanda, zinaanza baba watu kutoka Goma kuingiza mpaka Sake. Manake Kongole asijiretrouve hata juu ni kope iko ya kwao, haiko kusema unaweza jiingiza mukope ya watu, ni kope ya kwao. Wakongole banyewe wanakuwaga kule bana bautilize tu, sipendi niutilize materme kama vile condom kama vile zingine, lakini wanawautilize kama vile escalier tu, wenyewe wanapandia tu, banawatia tu maneno musemeseme, lakini cope economy iko yao. Sasa ile economy nao wanaigonga.
Na haitoshe apare ile na kwenye walikuwa natosha minerais juu ya kufaciliter économie yao iendelee kupanda, nako inakuwa kama vile Mungu amewashirikia. Kila siku hizi siku Rubaya tunalamuka ni watu walishakufia mwa zile mashine. Ni kusema nama minerais inakuwa hatari sana. Butakucha kesho wanapata na frappe ya kutoka ku FARDC. Wa Willy Ngoma walishakufa na wengine wa major, wengine wa kapitene wanafariki. Ni kuonesha kwamba vitu vinaenda kuwa vya nguvu sana. Ingine mambo inaendelea, Waamerika hao bite yao walishafanya coop na Congo na Rwanda. Il faut wa exploiter minerai stratégique. Wako na mavita inaomba watayarishe mabomu na vitu fulani fulani, lakini wanajua ya kwamba hawataweza kufikia ile lengo kama hii vita ingali inaendelea, na hao wa watu wa FPR na groupe zao AFC M23 wangali wanaoccuper quelques sites miniers, sherti waweze kutoka. Amerika imeweza kufaire nommer James Swan kama vile représentant secrétaire général wa ONU mu MONUSCO ni Amerika. Washinwa hawakuwa napenda hii maneno, lakini Amerika imegagner ile vitu. Ni kusema Africom ilikuja inaonesha ya kwamba sisi tunakuja ili Kongo iweze kupata amani. Ni jeshi ya Amerika inapenda inasema inakuja juu Kongo iweze kupata amani. Tunataka kuambia hivi, wandugu wa dada wenyewe iko mule mu M23, muko na cheza cheza meha muyue kwenye vitu viko naenda, vitu viko naenda mubaya kwenu, sababu inji ya Kongo iko naenda inaanza jiorganiser, muone namna gani inaanza kuwachapa. Kitu ya pili, Marekani, Amerika leo kama unapenda kujitia kubarabara yao na wazo utawabloquer juu wa atteindre but yao économique itakuponda. Muende kuona namna gani juu ya petrol walishika Maduro kama vile mtoto. Muende kuona juu ya petrol kukuwa na suprématie, wanaattaquer Iran. Hata hii détroit d'Ormuz yenyewe wako napigania wataigagner tu juu waweze kuwa na mainmise sur économie. Sasa leo President Paul Kagame au groupe zake za FPR wakisema wanarésister, watawaponda tu. Wakongole muko na waza mi niko nasema hii vitu iko saa aventure. Wakati nianza sema vya Uvira, batu walikuwa naniona saa kichwa wangu inaharibika, watu wanaona saa oh, uko mbali, watawaponda. Marekani hatie muzaa, ametia mtu yake kwa MONUSCO, ametia mtu yake, ametia Africom pale, na MONUSCO itatumika. Mujue ya kwamba mambo hii ya vita, kama Rwanda itapenda kujitia kiburi iendelee, wataiponda. Sherti wa jen musiingie mwa hii kope yenyewe hamujui juu hamutapata kitu, na mujue ya kwamba mutie silaha chini Kongo yetu, muweze kujua ya kwamba sherti tutarudia ndani ya malimites yetu, na hii maneno ya M23, hii aventure itaenda inaishi. Mukuwe wapole nyie banye muko Goma, nyie banye muko Bukavu, muko naanza onea batu, oh, sie tuko banye mouvement. Mukuwe bapole sababu kope iko naenda inaisha. Mambo ya pili nataka kuzungumzia ni habari ya mzee Bahati Lukwebo. Mzee iko mzee tuko naye bien, mie sikwake naye problème, ni vie mwenye mimi natraitaka naye bien, lakini amesema maneno enye ilishaleta problème. Aisha anasimba touche kwa saa mo rectangle vraiment inakuwa penalty. Na wakati unaenda kuona maneno yenye amesema inakuwa saa vitu batu walikuwa namfuatilia, walikuwa na mungoya tu bampate mukwe mwa ile kwe, sababu mbele watu wanazungumza toujours huu vie iko na franga mingi, hatuye hii franga ziko hai. Ile ni antécédent ya kwanza yenye vie Bahati anakuwaka nayo. Antécédent ya pili, alifanya anniversaire hapa Dubai, watu wanaangalia sasa, watu biko muvita, huu vie iko naenda cheza Dubai hivi na hivi, hatusikia hata anasema maneno ya vita anniversaire. Leo anakia toka anasema Kongo haina problème ya constitution, iko njo na problème ya watu. Watu wanajiuliza sasa, wale watu ni wanamna gani? Sababu na President Kabila mbele alisemaka no, Mukongo hapate hata 15 personnes. Na ile wakati walikuwa natumika na bavie Bahati, walikuwa natumika pamoja nao. Sasa maana yake naye hakukuwaka mwa ile 15. Sasa leo anasema, anarudilia ile ile langage kusema no, Kongo iko njo na problème ya watu. Ukimfuatilia mzuri unaona iko naenda sema vitu ya élection ya 2028.
Iko magumu sana. Watu wanaangalia kwanza, hawa watu wenyewe iko nasema ni watu wa namna gani? Sababu leo watu wanasema, niko naeleza tu byenye biko napita, wanaonesha sema yeye akipata hata parcelle ya pouvoir ya kidogo, kitu ya kwanza na paramiaka ni mtoto yake aweze kupata pouvoir. Leo iko na mtoto iko ministre, anatiaka watoto yake wanakuwa hapa na pale. Watu wengine mnakuwa sawa wenyewe mulimutumikia tu, yeye alishafanya kazi yake, alishapatia familia yake. Kitu ingine wanaenda kuona ya kwamba huyu mzee wakati anaongoza anakuwa na hii problem, anapenda tu yeye akuwe positionné. Imezungumza ya kwamba anaonesha ya kwamba sherti election ikuwe ku 2028, njo volonté yetu sie wote, hata mimi sherti election ikuwe. Lakini tunajiuliza kwa hii hali tuko nayo leo, kama election itakuwa ku 2028, ni kusema maenrôlement itaomba zianze hapa sasa hivi. Sasa wale watu wenye biko Walungu, biko Bukavu, biko Mauvira, Kamanyola, Minembwe, banye biko Lubero, Goma, batafanya nini? Manake bale hawatakuwa mu election, wao waweze kupata tu pouvoir, mais population haita participer kwa ile election. Unaenda kuona ya kwamba sortie médiatique ya mzee ilienda kuwa saa yenyewe inaenda en dehors na mafikiri ya population leo. Leo population iko natuangalia sie ba politicien, inaenda kuonesha ya kwamba leo kabisa fujo inakuwa population iko naangalia wadéputé mwingine. Journaliste tulikuwa tunazungumza naye anaenda kuonesha ya kwamba balisha sahau na majina ya wadéputé fulani fulani. Ukimuuliza wadéputé, mimi napenda na nyie kule Walungu nafasi zingine Fizi, mjiulize wadéputé tu ni watu gani, wanafanya nini kwa kupiganisha hii vita. Munaenda kuona ya kwamba ni magumu ya kweli kabisa, enye population inaenda kutazama ya kwamba bapoliticiens bako napigania maneno yao ya kupata mapostes, lakini hawapiganie population kweli kweli. Hii njo magumu yenye iko nayo. Wapoliticiens tunakuwa sasa tunatafuta positionnement politique, hatuangalie maneno ya vita. Watu biko nafungiwa mu maprison, M23 iko na chapa watu fimbo sawa mangombe, hatuizungumzie. Sasa inakuwa kusema positionnement politique pale njo tunazungumzia. Badéputé na nyie bote ba politicien muko napiganisha hii maneno, oh, election mavitu gani? Population iko na waangalia, ulisha kuwa sa munaachia lutte contre hii vita watu fulani fulani, ni honorable Kazungu na watu wengine wengine ambao tunawaremercier. Bengine walishajinyamazia ni kupokea tu, na wengine wanajifanya tu akiwatumia kasaki ya bunga, anawatumia kakitu fulani, anawazalisha maliza, alors que tuko muvita, batu biko na besoin tuwapiganie. Hii njo magumu wenye sortie médiatique ya mzee Bahati Lukwebo alikuwa iko nayo. Tunawashukuru sana mabibi na mabwana kwa kuweza kutufata kwa siku ya leo, na tunasema asante kwa siku zijayo. Tunawashukuru, chao.